Dozen Selection.
Worldwide.
Worldwide.
Hivi mara mwisho tulipokutana ulikuwa umevaa t-shirt ya nini ile? Imeandikwaje? Kumbushe basi. Anavaga t-shirt nyingi huyo ndo acha.
Imeandikwaje? Yaani kila t-shirt inakuwa na ujumbe au?
Anakuwa anaweza akaamka tu akamwandike amchore mtu. Yaani anamwaga tu. Ilikuwa nimeandikwaje ile? Ilikuwa ni Konde Gang.
Mwenyewe toka imesahau.
Kwa nini ilikuwa imeandikwaje?
Ndo naomba nikumbushe hapa.
Wewe mwenyewe umesahau.
Haikuwa ile ya nani? Ya yule dada yule mpicha yake haikuwa vile. Haikuwa ile. Safi bwana. Shwari lakini uko fresh.
Shwari. Mungu abariki.
Kama uko hapa ina maana matukio yanaenda.
Kabisa kabisa.
Na ukiendelea kutoa midude basi ujue kuna namna tumejipata.
Tumejipata au sio?
Kwa sababu ilibidi watu wengine wanafanyaga moja mbili wanaachaga.
Yeah, of course.
Wewe mpaka sasa hivi bado unaendelea.
Yeah.
Sio swala dogo.
Sio swala dogo.
Tunaendaje?
Tunaenda ni determination. Ndio choweza kusema, sio kitu chochote, ni determination kwamba kile ambacho nataka kukifanya kwenye industry naona bado yani inanidai. So ndio maana kuna muda inaenda poa, kuna muda ina drop, so lakini inaendelea.
Yeah.
Yeah, man.
Unatamani kufanya nini sana kwenye industry?
Naupenda mziki, naona kama kuna kitu ambacho nakijua kwenye mziki naweza mimi kushirikiana na producers, artists, connections ambazo nazo naweza tukaenda kwa pamoja. And then mimi naona biashara ambayo naweza kufanya kwenye maisha yangu ni ya mziki.
Okay.
So either mimi naweza kaa simba, lakini naweza nikamchukua producer tukatengeneza beat, tukaita msanii akaimba, tukaweka kwenye digital platform, tukatengeneza hela pamoja na maisha yakaenda.